Anaimba hapa mbele, anaimba, watu wa nyumbani mwake wanasema wangemjua dada, wangemjua kaka, wangemjua huyu anayepiga vyombo, wangejua maisha yake, wangefukuza hapo mbele. Yaani wa nyumbani mwake hawamwamini hata, kwa sababu ibada kule nyumbani kumekufa. Ndio maana nimerudi na mafundisho ya kuwarudisha watu familia. Kurudisha Ukristo uanzie nyumbani. Ukristo usio wa kupretend. Ukristo uwe wa kutoka nyumbani mpaka kanisani. Ili tunapokusanyika hapa kanisani uwe ni mkusanyiko wa ibada zilizotoka nyumbani, alafu wakaja hapa watu walio hai, watu ambao hata shetani anaisoma namba kutoka nyumbani mpaka kanisani. Amen. Sisi kule nyumbani, mtanisamehe, mimi nimeruhusiwa kusema maneno magumu. Ukichukia itakuwa ni matatizo ya kichwa chako tu. Kwa sababu unajua hata hospital kuna madaktari wameruhusiwa kufanya operation. Sio kila doctor. Huyu anaruhusiwa kuchinja mtu. Doctor wa operation ndiye karuhusiwa. Kama kwenye tumbo kuna tatizo, kisu kinatengenezwa. Anakuchinja bila shida na hashitakiwi. Mwangalie jirani yako, mwambie ukichoma wewe mtu kisu hujaruhusiwa. Yeye akikufanyia operation atapasua tumbo lako, gawanya utumbo na kila kitu, na ameruhusiwa. Atakushona tena, ukipona jina la Bwana libarikiwe. Ukirest in peace, hashitakiwi. Hakuna mahali panasema ulichinja mtu ameshindwa kurudi unafungwa. Hapana, anafuta tu na kutoa groups na kusema oh, okay, surgery haijakwenda. Hakuna anayeitwa muita mahakamani kwa sababu karuhusiwa. Na mimi nimeruhusiwa kufanya operation za kiroho. Nimeruhusiwa kusema maneno magumu na sistahili kushitakiwa, na kibali cha kufanya operation. Kwa hiyo kama mchungaji ameniita hapa doctor, ukiandikiwa upasuaji, kisu kitatembea wiki hii. Kisu kitatembea. Lazima tutoe uvimbe wa kiroho ulio ndani, tutoe uvimbe ulio ndani yako, tutoe mateso. Sasa sisi kule nyumbani tunaruga hivi. Nyie huku Kenya wale watu wanaozuka makaburini halafu wanatembea, mnawaita manini? Ghost. Sisi kule tunaita msukule, tunaita mzimu. Yaani ni roho la marehemu limevaa nani, linatembea hivi. Ukiliona unaweza kuliwao, yani kulikumbatia. Unaweza ukalikimbilia, hey, nikusalimie. Ukiliona unatimua mbio, kwa sababu limetokea wapi? Makaburini. Sasa niulize swali, I'm sorry pastor. Niulize swali. Kama ibada nyumbani kwako zimekufa, yani mambo ya kiroho nyumbani kwako yamekufa, hivi wewe unayetokea huko tukuite nani? Ask your neighbor, tukuite nani? Kwa hiyo kwa lugha rahisi anapaswa kuitwa. Kwa hiyo ukitafuta majasiri ni watu walio kanisani, kwa sababu hawa magosti hatuyakimbii, tunasalimiana nao, tunaimba nao, tunafanya kazi nao kanisani, lakini spiritually hawa ni nani? Kwa sababu wanatoka mahali kumefanyaje? Kumekufa. Muulize jirani yako, nimekaa na ghost au uko na nini? Sasa mbaya zaidi sio tu kusali naye, wengine mpaka unafika una date na ghost.
Unafunga ndoa na ghost, unaimba kwaya na ghost, unafanya mpaka vikao vya kanisa na ma ghost. Kwa hiyo ndio mahawa vitu vya kiroho hawawezi kuwa watu ambao wanavisapoti. Mnasema tufunge kanisa zima, magosti hayafungi. Mnasema tuwe na maombi siku fulani, magosti hayaji. Mnasema tufanye hiki, hafanyi. Usimshangae mchungaji paka injili itakapomfufua, paka injili itakapomfanya awe hai, atoke kuwa ghost, awe mtu aliye hai, anayetembea, aliye na uhai wa kiroho. Ndio maana tumeandaa semina kama hizi. Hizi zikuraise wewe ambaye ulikuwa umekufa, zikufufue uwe mtu aliye hai kutoka kwenye familia. Tumeabudu na magosti ya tosha. Wewe huoni hata nyumbani kwako unaishi na ghost. Unamwambia baba tuombe, yeye kwanza ndio anavuta vidato form 1, form 2, form 3, form 4. We tuombe. Omba kwa niaba form 1, form. Unajua tu haya ninaishi na nani? Ghost wa kiroho. Unamwambia mume wangu twende kwenye ibada. Leo anyway, labda wiki ijayo. Aseme Mungu wangu, ili ghost nililipata wapi ili? Yaani mambo ya kiroho haliko tayari. Oh, mume wangu tukumbuke kutoa zaka. Wachungaji wanakula. Unajua tu hili ni ghost hili. Kuna michango, tuna ujenzi, tuna hiki. Yaani lenyewe halijishughulishi. Anaona jengo linajengwa hapa tu. Oh, linakwenda. Yeah. Sasa unamuuliza we ghost, umeweka vitu gani hapo sasa wewe? Una mchango na hilo jengo? Yeye hana habari. Yaani anashangaa tu. Alafu hawa wasiochangia ndio wanaohoji matumizi. Ni kitu cha ajabu sana. Ndio hawa wanaohoji mwenyekiti asivae kasuti hela zetu, asiendeshe gari hela zetu, asinene hela zetu. Hao hao wasiotoa ndio wanahoji hoji. Unahoji hoji na wengine ndio hao akitoa 500 ka ujenzi mtakoma nako. Unajua kuna watu utoaji wao ni kama wa kuku. Kuku akitaka kutaga. Wangapi wamewahi kufuga kuku? Mmewahi kufuga kuku? Kuku akitaka kutaga, vurugu zinazotokea humo ndani mpaka majirani wanajua. Atapanda juu ya dari, atapanda juu ya nyumba, atarukia kwenye kabati, ataangusha na chupa poto, anaangusha na redio. Unaweza ukafikiri anataka kutaga mayai 100. Fujo nyingi. Paka na akienda mahali akatulia, anataka kayai kako hivi. Unajiuliza kuku, kelele zote, umenivunjia redio, umevunja chupa ya chai, umeniharibia kayai kamoja. Lakini bata anaendaga kimya kimya, hana kelele, anaenda tu. Akifika kule muyai mkubwa unatagwa bila kelele. Sijui kwa nini watoaji wengi hawana kelele. Hawa wenye tu 100 100, hawa wenye tu 500 500, akikatoa. Nataka msome mapato na matumizi, msome budget imekwendaje. Hiyo 500 yako nakusalimia tu. Haleluya. Mpaka hapo sasa tumefahamiana. Kwa hiyo wewe ni saizi yangu. Kiumbe pasua kichwa. Somo nitakalokuwa nalo hapa, watu wengi ni waombe msamaha. Unajua baba mchungaji, kuna watu walikuwa wananipigia na simu, tunasubiri unakuja, fundisha hiki, fundisha somo hili YouTube, ulifundisha kidogo, safari hii una muda mrefu, fundisha somo hili tulielewe. Sasa nikawa nawaambia tu, jamani, nikija niko mikononi mwa mchungaji. Yeye ndio ataniambia kaa, simama, chuchumaa, rara, fanya hiki, fanya. Yaani hapa sasa hivi niko Chini ya chief command. Yeye ndio atanihenyesha. Fundisha hiki, sema hivi, sema kile. Yeye atanipa tu title, mawe ni juu yangu. Yeye tu ananiambia tufundisha hiki, fanya hiki. Sasa ameniambia nifundishe madhara ya dhambi. Ameniambia nifundishe madhara ya dhambi. Maana masomo tunaanza kesho. Leo nilikuwa nawasalimia tu. Tutafundisha somo linaitwa madhara ya dhambi. Ni somo pana, halafu lina kamstari kafupi. Ukija kwenye mikutano ya Mgogo, ukifaulu kuandika notes page nzima, wewe ni genius. Kwa Mgogo huwa notes hazipatikani. Mimi ninaandika notes kwenye software ya kichwa chako, kwa sababu kilicho na matatizo sio daftari lako. Daftari lako halihitaji mabadiliko. Maana Wakristo wengi ni mabingwa wa kulihubiria daftari. Analiandikia vifungu, pointi, notes, alafu kisha aliandikia anasema daftari nenda ukajisomee, nimesha kuandikia. Kwa yeye harudi kupekua, harudi kufuatilia, asiseme msiandike. Andikeni vichwa na mna vifungu. Lakini kilicho na matatizo sio daftari lako. Matatizo yako kwenye kichwa chako. Ndiko ambako nitaandika notes nyingi na mahubiri yangu na mafundisho yangu. Bahati nzuri, hata kama kichwa chako kina virus, haya mahubiri yana antivirus. Mafundisho yangu yana antivirus. Yakishatua kwenye kichwa chako hayafutiki. Nimeyaombea na Mungu nilimuomba anipe njia rahisi ya kufundisha. Ndio maana ukikaa hapa usiwe serious, kwa sababu hata ukiwa serious hutageuka kuwa mwalimu wa semina. Mwalimu ni mimi mwanzo mwisho. Vinginevyo nilikoroge, mchungaji aniambie stop, rudi Tanzania. Lakini kwa muda nitakao kuwepo mimi ndio mwalimu. Kwa hiyo hata ukinuna hupewi madhabahu hii, ni mimi. Kwa hiyo ukija hapa kaa mkao wa kurelax. Semina za Mgogo sio za serious. Unatakiwa kurelax. Yaani unamwambia mwenzako nipe space. Kwa sababu kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kufurahi, kuna muda wa kuulizana. Ndio staili Mungu alionipa ya kufikisha ujumbe kwa njia nyepesi na rahisi. Mmoja aliniambia unaweza ukabadilisha namna ya kuhubiri, uhubiri watu wawe wanalia. Nikasema hao nao wapo. Ukiwahitaji wahubiri wakihubiri unalia, na wenyewe waite, wapo. Mimi nahubiri na kufundisha, neno linakufyeka huku na tabasamu, linakufyeka huku na cheka, linakufyeka huku linakuweka sawa. Hii nayo ni staili. Mungu ana watu, ana diet mbalimbali. Amen. Mungu amenipa njia simple ya kufikisha message. Uwe umesoma, ulienda shule hukufaulu, ulienda shule rudia njiani, hukujiandikisha kabisa, ujumbe lazima uelewe. Lazima uelewe. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na kamstari kamoja ambako tutakachambua kwa wiki zima. Kamstari kanapatikana waraka wa kwanza wa Yohana. Nimesahau nani yangu hapa. Wewe mchungaji wewe utanipa ishara tu, utaniambia tayari. Sasa leo unakuwa timekeeper. Ujue tu kwamba muda tayari. Nimesahau nani yangu ya kutunza muda.